Ambaye ameimba sasa hivi ana trendi sana huko TikTok, naye atakuwepo pale. Nikisema hivyo nadhani watakuwa wameshafahamu watu wanatembea na bakuli la ubwabwa. Nikisema hivyo wanaelewa. Kama hauna kombe utakasirika, lakini mwenye kombe leo ni furaha na ni haki yao kufurahi. Namuona kwa mbali kabisa Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans. Wao wanamwita mzee wa kukera na anakera kweli kweli, yuko hapo juu ya basi na yeye kama ambavyo msimu uliopita alikuwepo akiongoza paredi pamoja na Engineer Hersi juu ya basi, na msimu huu na waona pia wako vile vile. Sijamuona tu bado Engineer Hersi hapo, lakini Ally Kamwe tayari nimeshamuona. Bila shaka engineer anawezekana akawa kwa ndani kidogo, huenda kaenda kuchomoza anapofika viwanja vya Msimbazi kama msimu uliopita ilikuwa ni hivyo, wakaenda kuonyesha kombe la aina ya jagi wakawatupia pale. Na nilikuwa nikipita kwenye kurasa za kijamii za Young Africans wameposti kombe la kwenda kuwapa Simba pale Msimbazi. Sasa je, itakuwa nini? Ni hatua chache tu zimesalia hapa kufika pale Msimbazi. Tunakwenda kushuhudia nini? Na huku Simba wao wakiwa wamefunga big screen pale kuhakikisha kwamba wanawakera Yanga wakipita pale. Wameonyesha goli la Chama ndio linajirudia kwenye big screen pale. Lakini afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa wa Simba Sports Club, kumradhi, huyo Ahmed Ally alizungumza kwamba watafunga big screen kwa sababu ya kuangalia mpira wao ambao mashabiki wameshindwa kuvuka Pemba. Lakini naona kitu cha ajabu ambacho nimekiona pale bwana, ni goli la Chama limewekwa mapema kabisa pale. Ni nini haswa wamelenga wana Simba? Pengine wameona na wenyewe wasipite siku ya leo kinyonge, japokuwa wana shughuli kubwa sana kule Gombani Pemba ya kuwania ubingwa wa kombe la FA. Bwana Global TV tuko hapa kutoka viwanja vya Karume tukielekea pale Jangwani kupitia Msimbazi, ambapo wanayanga wametenga sehemu ya kwenda kusimama masaa kadhaa ya kwenda kumkera mtani pale, na tunafahamu ndio makao makuu ya wekundu wa Msimbazi. Simba anapatikana Kariakoo, Msimbazi pale. Watakwenda kusimama kwa muda fulani ili waweze kuzungumza nao kwa mbali kwa ishara tu, bila shaka wataelewana. Mimi na imani hivyo wataelewana, ishara tu, kama wale wanauliza wanasemaga viziwi wanazungumza kwa ishara. Kwa hiyo na imani wataelewana. Wana Simba walioko pale sijui wamejipanga vipi. Basi mtazamaji wetu, mimi ninakuhakikishia endelea kusalia hapo hapo ili kupata yale yote matukio ambayo yanaendelea katika paredi hili la kibabe msimu huu 2025 2026, wanayanga ambalo wamehakikisha kwamba wanakwenda kulimaliza vyema kabisa na kwenda kuanza msimu mpya kabisa. Wengi wamekuwa wakijiuliza, Bwana Hanifa, kwa nini paredi liwekwe tarehe kama ya leo ambapo watu wanakiputa huko Gombani Pemba? Kwa nini wasingefanya hata tarehe 5? Kwa nini hizi ni nongwa ama ndio tushazoea wanayanga nongwa ni kazi yao?
Yeah, of course wanakwambia siku zote bwana, ukitaka kumkera mtani lazima utafute kile ambacho kitamkera zaidi, na labda wamefanya hii leo bwana, walisema dhumuni na kusudi ni kuhakikisha tu kwamba wao wanaendelea kuenjoy na kama wenyewe ambavyo walipanga hii siku, nakwambia njani na kijani, njani na kijano, njani na kijani, njano na kijani, mambo sasa kumechangamka kweli kweli. Yeah, ni njano na kijani, Jumamosi ya njano na kijani, lakini pia Jumamosi ya kukera, Jumamosi ya kutema sumu. So ndio maana halisi ya kwamba waliamua kuweka hii leo wakiamini kwamba wao wakiwa wanaenjoy, lakini kubwa zaidi wanataka kuendelea kuenjoy mara mbili zaidi, kwa sababu umesikia mashabiki wa Yanga pale walikuwa wanazungumza kwamba wao nani mzee wa utopolo anakuambia mimi ni shabiki chipukizi wa Yanga wa Azam. Kwa hiyo sasa anasubiri tu Azam kule wachukue ubingwa, na kama wasipochukua nini ambacho kitatokea? Hiyo ni changamoto nyingine kiukweli. So mambo yako namna hiyo bwana. Kwa hiyo ndio maana ama sababu kubwa kuweka hii leo kuhakikisha kwamba wanataka kushangilia pamoja, lakini mimi na wewe ambaye unatutazama sasa hivi, ambaye unatazama Global TV Online, Bila shaka pia unatamani kufahamu hiki ambacho Yanga wanakitarajia mashabiki wa mkopo wa Azam ni kweli kitatimia ama ni vipi? So kubwa zaidi utaendelea kufahamu kwa sababu mambo ni mengi, na bila shaka huku ambacho kitakwenda kuendelea, wao ni sherehe za ubingwa. Wao bwana wanasherehekea nini? Ubingwa. Lengo ni kumkera mtani, lakini pia kuenjoy, kufurahi kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwa msimu mzima wa 25 26, na kubwa zaidi ni maandalizi. Na kukumbushe tu, cha kukumbusha ni kwamba walivyosema kwamba hii leo wameamua kufanya, wameona si vibaya wakienda kuzindulia kule Mwanza ile kauli mbiu yao ya kwamba mwakani tena. Wamesema jamani, kwa nini tuondoke wakati hapa pia makao makuu hapa Dar es Salaam wana Yanga nao wanataka kuenjoy, wanataka kufurahi paredi hili la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo wameamua kusherehekea pamoja na mashabiki wa Yanga kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam. So mambo ni mengi sana Cosma.
Yes, mtazamaji wa Global TV na Anifa, asante sana. Kile ambacho ninakiona hapa ni Young Africans wametoka na makombe yao matano yote ya msimu huu, na lakini pia natazama hapa usalama wa kutosha, mapolisi wakiwa hapa wanahakikisha kwamba usalama siku inakwenda kuisha vyema kwa wana Yanga. Tazama usalama huu kwa wana Yanga. Bila shaka tukio hili litakwenda kuisha vyema kabisa. Tukio hili liishe vyema, lazima usalama uwepo, na hivi ndivyo ambavyo tunashuhudia na mtazamaji unaona mapolisi walivyojipanga sawasawa kabisa kuhakikisha kwamba tukio zima linamalizika vyema kabisa pasipo kuhakini sio la msimu huu. Nikaja kuangalia vizuri basi natazama Yanga wametoka na makombe yote matano. Kubeba mara tano mfululizo sio kazi ndogo. Shughuli kubwa kweli kweli wameifanya. Hakika wanahitaji pongezi, wananchi wanahitaji pongezi tena ya viwango vya hali ya juu. Bwana mtazamaji wa Global TV, tunasema ulipo tupo na sisi tuko hapa kwenye paredi la Young Africans. Tunakaribia mitaa ya Kariakoo ambapo tunategemea kushuhudia vibe la kibabe kweli kweli, ambapo watakwenda kukutana sasa wapinzani wawili katika makao makuu ya Msimbazi kusherekea ubingwa kwa msimu huu. Wanayanga hawana jambo dogo kama ambavyo tumewashuhudia misimu minne mfululizo ambao wamechukua na huu ukiwemo ni watano. Watazamaji wetu bila shaka mnatupata live kabisa, na tuandikie ujumbe wako mfupi, nini haswa unakitazama katika paredi hili? Unaliona paredi ni la namna gani katika msimu huu? Paredi limezidi la msimu uliopita au misimu yote, ama unafikiria Kariakoo ama tunasema watani wa Kariakoo? Ni hivyo ndivyo ambavyo tunaona, lakini pia tunaendelea kushuhudia wachezaji wana vibe yao Kouassi Attohoula ambaye nusu msimu hakuwa vizuri, lakini amemaliza msimu vizuri kabisa kwa kuisaidia Young Africans kutoka kwenye majeraha. Amerudi akiwa vyema na akikichafua upinzani mkubwa mbele ya Israel Patrick Mwenda ambaye mpaka sasa wanazungumza kanyosha mikono mbele.
Msimu huu wa Sabasaba.
Ni huyo ndiye ambaye nazungumza hapo, ni kwa namna gani Yao Attohoula Kouassi amekuwa na wakati mzuri hasa kwa msimu huu na msimu hiyo mingine ambayo alikuwa bado hajapata majeraha. Anifa, bila shaka unaona vizuri sana huko juu, tuambie nini unaona zaidi kupitia paredi hili au cha tofauti kwa wanayanga?
Naam Cosmo, kwa kile ambacho kinaendelea bwana hivi sasa, mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona miuno kweli kweli kwa Yao Kouassi, na hii maana yake ni kwamba inaonyesha ni kiasi gani ambavyo ameweza kuimarika baada ya kurejea kwenye msimu. So ana enjoy kweli kweli, anafurahi kweli kweli kwa kile ambacho kimeweza kufanyika kwa msimu mzima bila shaka, lakini pia namuona pale daktari wa Yanga, nawaona wachezaji wa Yanga pale, namuona Damaro, na umati ni mkubwa sana kweli kweli. Paredi la Yanga likiwa linaendelea kutokea, lakini pia taarifa zote tuko live kabisa kuweza kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kwenye paredi hili la Yanga kwenye kusherehekea ubingwa wa msimu wa 20 25 26. Mambo lele lele, watoto wa Uswahilini wanasema hivyo, na watu wanazidi kujaa kweli kweli. Nawe pia kama uko nyumbani, kubwa zaidi tunakwambia tu tukutane pale Jangwani. Kama hukupata time ya kuweza Kujoin pamoja na paredi hili ambalo limeanzia pale TFF na ikiwa naelekea Jangwani, makao makuu ya Young Africans Sports Club. Wale ambao ni wapenzi wa Yanga wako hapa bwana, wako kusupport kuhakikisha kwamba paredi hili linakuwa linakamilika kwa uzuri kabisa. So unaona watu ni wengi sana, na hii ni Global TV Online. Usalama, ulinzi wa kutosha kweli kweli, kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda salama salimini kabisa. Cosmo bwana, sisi tutaendelea tu hapa updates kwa kile ambacho kinaendelea kwenye paredi hili la Yanga, na bila shaka pia bwana,
Sisi tunasema endeleeni kutufuatilia mpaka
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.